Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Haya, karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Fizi Empire Television, kisima cha habari na burudani. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2025 na tunakuletea matangazo yetu kutoka mji wa Baraka ndani ya tarafa la Fizi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi ikiwa ndo mara kwanza unatizama au kusikiliza channel yetu kupitia mtandao wa YouTube, basi tunakuomba kufanya kitu kimoja tu. Na hizi hapa ni habari utakazozisikiza katika taarifa yetu ya asubuhi ya leo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2025.
Ukiwa nami mzee wa habari mbichi, tukihabarika kisasa zaidi. Tumekuwa na siku takriban mbili hivi tatu hatujakutana tena katika mbichi, na leo tunarudi tukiwa pamoja. Ziko habari muhimu sana ambazo mtazamaji na msikilizaji wangu ungetamani sana kuzisikiliza, lakini pia kuzijua kama ilivyo kawaida yetu. Kama ambavyo unavyoweza kusoma kichwa cha habari kinavyosema kwamba RDF M23 kufa kifo kibaya. Hapa nikiwa na maana kwamba M23 ya kwama hawana njia na wanakufa kimya kimya. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata kutoka huko mafichoni waliko wao wenyewe. Na kama ambavyo unavyoweza kuona picha hiyo kwenye screen, hiyo ni picha ya majeshi ya RDF M23 ndani ya ardhi ya Kongo, na picha hiyo walikamatwa na droni yao wao wenyewe. Manake ni droni yao wao wenyewe ikawakamata picha, na picha hiyo wakaamua wairushe, waitume kwenye vikosi vyao vya Rwanda ili waweze kupata msaada maeneo hayo waliopo. Na sisi Ambaletu TV wazee wa kufukunyua mzee wa habari mbichi, picha hiyo ikafika kwenye mikono yangu, ikatereza, tukapeleleza taarifa zote za kukwama kwao maeneo hayo tunazo, walikwamishwa na nani na namna ambavyo sasa wanakufa kimya kimya bila kupigwa risasi hapo walipo, manake kama wapo ndani ya gereza, gereza ambalo walijitakia wenyewe, wakajichagulia tujifunge hapa tusitoke hapa. Na hiyo ni baada ya kuona eneo walilokuwa wamekalia, baada ya kuzingirwa na kukamatwa na wazawaza wale wale wao walipoponyoka wakajikuta wako eneo hilo, hawawezi kwenda kushoto wala kulia, kwa maana ni kama wamekwisha kuzingirwa njia zote ambazo wangeweza kuzitoka, na kujikuta wapo katika msitu huo, pori hilo, eneo hilo ambalo hawawezi kutoka bila kushambuliana. Sasa wanapoangalia idadi yao, namna ambavyo wako wengi, namna ambavyo wako wachache, silaha walizonazo, kwa hiyo wanajikuta kwamba hawawezi kupigana kwa idadi walionayo. Lakini pia kutoka hapo wanatokaje? Ilikuwaje mpaka iwe hivyo? Ni eneo gani? Ni sehemu gani? Tulia pamoja na mimi hapa mzee wa habari mbichi, nikupe kila kitu live. Hiyo ndio habari yetu kuu ya leo. Lakini pia katika habari ya leo tutakwenda kuongelea kile ambacho umejisikia kuhusiana na Nyangezi, Sange huko mapambano na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi katika vita hivyo. Kwa hiyo tutaongelea kuhusu habari za Nyangezi, tutaongelea kuhusu habari za Mumosho, manake huko ambako kunaonekana sasa Mumosho mapambano kuendelea huko tunakuitwa Nyantende, tutazunguka kote huko manake tukiwa katika grupe ya Mumosho. Sasa tulie na mzee wa habari mbichi, wazalendo waliwasha moto. Waswahili wanasema gari bovu likiwaka huwa halizimwi, kwa maana ukilizima litazima milele. Kwa hiyo likishawashwa tu ndo linaachwa hivyo liende, hata kama mmesimama msizime. Sasa ndivyo ambavyo wazalendo wameonekana kuwaka kama gari bovu, kwa hiyo hawazimi. Maafa ni makubwa na Rwanda inakiona kweli. Lakini pia taarifa nyingine ambayo tutakwenda kuongelea ni huko Manyema ambako tumepata video ndefu sana ya vijana wa Manyema, namna ambavyo wamejimobilize na kujitokeza sana tena sana, na wote kuwa tayari na kujiunga na majeshi ya wazalendo kwa ajili ya kupambana vita hivi sasa kwa kasi mpya, kwa ari mpya, na hakuna wale sasa wanaojitokeza kwenda kujiunga na FARDC.
Huko aliko Jean Pierre Bemba makwao, huko ndo vijana wanakwenda FARDC. Lakini tukisema Kivu ya Kusini na Kivu Kaskazini, vijana wengi wanakwenda sasa waza waza wale wale. Hiyo ni taarifa ambayo tutakuja tukupe takwimu kidogo ya namna ambavyo vijana wamejitokeza katika hilo. Lakini pia katika live ya leo tutakwenda kuongea sasa namna ambavyo waza waza wanavyobisha, namna ambavyo waza waza wanavyobisha odi katika jiji la Bukavu. Wazalendo wamepiga odi odi, na sio tu odi peke yake, lakini mpaka zile chongo za viatu, Manake ukivaa viatu virefu crayon, manake hata kama hujafika eneo tayari mguu umekwisha kufika. Manake sasa wazalendo walio na viatu virefu vimekwisha kukanyaga jiji la Bukavu. Hilo jambo likoje? Tule na mzee wa habari mbichi mahali hapa. Ni kuombe mambo mawili makubwa ya kufanya sana. Jambo la kwanza, hakikisha kwamba umejiabone. Kitu cha kwanza, jiabone. Kitu cha pili, partager emission kwa watu mbalimbali ili tuwabariki kisasa, tuzijue taarifa hizi kisasa. Partager emission après abonnement yako. Na kitu cha tatu, usisahau kampeni ya Saidia Wazalendo Okoa RDC. Airtel namba yao ni plus 243 99 74 34 23 7. Hiyo ni Airtel. M-Pesa plus 243 83 52 80 22 3. Na PayPal yao ni CND 90D 44 33 883 @yahoo.com. Kampeni hii inaendelea na sisi tutaendelea kuwachangiza kampeni hii hadi pale ambapo mkataba wetu na wao wa kurusha tangazo lao utakuwa umefika. Tuwape pongezi sana. Niweke mwangaza kidogo hapa kwa kile ambacho amekieleza. Wazalendo hawapati msaada wa serikali, pamoja na kwamba vyombo vingi vya habari vinaeleza wazalendo wanasaidiwa na serikali. Kama wanasaidiwa na serikali, sio wazalendo wote. Na Yambaletu TV inagonga milango mahala popote palipo na wazalendo. Kwa hiyo kama mzalendo wa eneo unalulijua wewe anasaidiwa na serikali, yawezekana yuko mzalendo wa eneo lingine ambalo hasaidiwi na serikali. Kwa hiyo dola yako 10, dola 100, dola 200, dola 5, dola 1 itafanya kazi kubwa sana. Basi ngoja twende kwenye habari zetu mbichi katika siku yetu ya leo. Bila shaka sauti itakuwa inasikika vizuri kwa maana ndugu Emmanuel Bombo anasema habari zako bwana mtangazaji, tulikusubiri sana tumefika. Lakini pia ndugu Munyatore anasema habari mbichi mbichi zenye busara ni hapa kabisa, na wasalimu sana ndugu zangu watoto wa nchi takatifu DR Congo. Basi ngoja tuendelee na habari. Abonnez-vous s'il vous plaît et partagez émission. Abonnez-vous, partagez émission. Abonnez-vous, partagez émission. Ya tukija kwanza, kabla hatujaja kwenye habari yetu kuu ambako wajomba wanaanza kufa kimya kimya. Kabla hatujaja hapo, ngoja nikupe hii moja kwanza ya haraka sana. Kumbuka kwamba Walikale Center, manake territoire ya Walikale, wa M23 walikuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kukamata territoire ya Walikale, na hivyo siku ya jana walijikusanya sana kwa nguvu kubwa, wakataka waje kufanya mashambulizi, labda wajaribu kukamata territoire ya Walikale. Lakini taarifa nitakayokuambia ni kwamba walikuta vijana wa kizalendo kama vile wapo wapo ila hawapo, lakini kwa determination ambayo wazalendo wako nayo sasa hivi, siku ya jana palifanyika mashambulizi makubwa sana kati ya M23 RDF na vijana wa kizalendo ambao walikuwa na risasi yao moja mbili, kila mmoja na mbili zake, sio nyingi nyingi. Na taarifa na bila inasema kwamba RDF M23 ilipoteza elema wengi sana katika shambulizo hilo la kujaribu kupigana kwamba labda wanaweza wakabisha mlango Walikale Centre. Walipigwa na wakufanikiwa kabisa lolote, na baadaye wakajikuta kwamba wamesukumwa mbali, kusukumwa mbali mpaka manake wazalendo wamekwenda sasa kusimama lokalite ama kijiji kinachoitwa Mpofi. Manake kutoka walikojaribu mashambulizi wakatandikwa na kusukumwa mpaka huko Mpofi. Sasa kutoka Mpofi kufika Walikale Centre Panakadiriwa kuwa kilomita kama 52 mpaka 55 hapo, kati ya kilomita 52 mpaka 55 ndio umbali uliopo. Unaweza ukaona ni kiasi gani vijana hao wameweza kumsukuma adui, na huko ndiko sasa kunako kama adui ataonekana ni katika umbali huo. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupepesa macho, tunawapa bravo sana waza vijana wa Walikale kwa kazi hiyo na kile walichoweza kukifanya. Lakini kumbuka pia watu wengi walikuwa wakitilia mashaka kuhusiana na Kaziba na mashambulizi ambayo yalifanyika Kaziba. Kaziba ilikamatwa kwanza na M23 ilipotoka mikononi mwa FARDC. Na baada ya Kaziba kukamatwa siku mbili tu na M23 RDF, uliona ndege ya mizigo ilitua pale Kaziba. Na mzee wa habari mbichi nilikutangazia ile ndege imefuata nini, nilisema tena niseme, hapo ndipo palipotokea bahati mbaya ya RDF M23. Sasa ndege ile iliyoshukaka Kaziba, mkaonyeshwa picha zake nyeupe, ilienda na malengo matatu kushuka pale Kaziba. Ni kurapelea haraka kwa maana niliongelea. Ilienda pale, kitu cha kwanza ilishusha mizigo kwa maana iliwarevitaye dawa, chakula pamoja na munition. Lakini pia jambo la pili lililofanya ndege ile ilikuwa ni kuongeza baadhi ya askari ba expert kama batatu balishushwa pale. Na jambo la tatu ambalo ndege ilifanya ni kuchukua ba blessé baada ile attaque après des jours, kuchukua ba blessé ili waende kutibiwa wapi? Rwanda, Kigali na wengine huko wanakukujua wao. Sasa baada ya hizo munition kufika Kaziba, wakati wazalendo wanakwenda kufanya mashambulizi Kaziba, mpaka walipofika kukamata Kaziba, ni kuhadisie hivi kwa maana hizi taarifa umeshazijua. Kaziba ilikamatwa si kwa uchanga, ilikamatwa na munition nyingi sana ambazo kwanza walikuwa wameingia nazo, lakini pia hata munition zote ambazo ile ndege ilishusha pale walikamata. Na M23 RDF pale Kaziba ilijikuta yenyewe ilipasuka vipande vitatu. Ndio ile wanasema Walingala mokilitura tour, mokilitura tour, lelo ya yolobi ya muninga. Ndicho kilichokuta RDF. Walipasuka hivi. Sikuelezea sana kuhusu kukamatwa kwa Kaziba, nataka niache nakupa mwanga kwa maelezo tulionayo kutoka RDF, lakini pia hata wote. Kundi la kwanza la RDF lilikuwa tayari kupigana vita pale Kaziba, lakini pia kundi la pili la RDF liliamua likimbie, kwamba tukimbie hivi vita. Lakini pia kundi la tatu la RDF liliamua kusarenda. Manaki haya ndio RDF ilivyopasuka ghafla pale Kaziba. Na ndo nataka nifike hapa kwenye habari kuu ambayo nimekuambia M23 ya kufa kifo kibaya kimya kimya, ndo nataka nipaelezo uelewe vizuri. Sasa wale walioamua kupigana vita wale walipigana wakatandikwa wakazimwa kabisa. Sasa wale walioamua wao kunyoosha mikono juu, kuna askari wa RDF wengi nao pia M23 Kaziba walikamatwa mateka, hawakuwa hata na mablesira, hawakuwa na nini, wao wenyewe waliinua tu mikono hivi, kiasi kwamba walikuwa wanafika tu waza waza mikono juu, wanawashika wanawashika. Kwa hiyo hata mateka yapo lukuki ya kujiachia katika maeneo ambapo vita vimefanywa siku hizi, manake ndani ya mwezi huu hakuna eneo ambalo limekamatwa silaha nyingi sana tena kubwa kubwa kama Kaziba. Kaziba inafuatwa na Nyangezi, nitakuja kueleza Nyangezi hapo chini. Ndio maana wazalendo wanasema M23 anapoingia na silaha ndani ya ardhi ya Kongo, waza hawana shida, wanasema leteni. Na ndio maana hata wakati mwingine huwa wanawaachia, njoni navyo, njoni. Ni kama ambush. Sasa watapataje silaha za Rwanda? Hawana mpango wa kwenda kupigana Rwanda. Njoni, wanaleta wanaleta, alafu wanashambuliwa, vyote vinabaki kwao. Madini aliyonunua bunduki, madini aliyonunua bunduki na bunduki zibaki kwao. Kwa hiyo hayo ndio makundi matatu ambayo pale Kaziba yalivyogawanyika. Wale waliopigana walipondwa vichwa, wakaponda vichwa, wakaponda vichwa. Mchezo ule ule ambao FARDC ilikuwa inafanya kwa M23 sasa umegeuka mokilituru aturu, na M23 nao wameanza kuwa hivyo.
Wa kujisalimisha wenyewe kwa wazalendo, wa kupigana kidogo na wa kukimbia kidogo. Sasa hao unaowaona hapo kwenye picha ni wakundi gani sasa? Unaowaona kwenye picha hapo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV, ndo lile kundi la tatu lililoamua kukimbia, kwamba halitapigana, likaamua tukimbie. Kwa hiyo baada ya wao kukimbia, kwa namna ambavyo wazalendo walitinga huku na kule, wakajikuta pamoja na kukimbia wasingeweza kukimbia kiasi cha kwenda mbali wajiokoe. Baada ya kufanya maransenyemana wenzao wachache waliopigana vita wakakwepa wakafanyeje, ikaonekana wazalendo wamezunguka na kukamata njia ambazo wao wangepita. Sasa kinachowakuta sasa hapo, toka Kaziba imekamatwa mpaka leo sasa hivi ni kama siku ya tatu, siku ya nne. Hao jamaa hao jua lao mvua yao, hao jamaa njaa yao kushiba kwao, hao jamaa kiu yao. Manake kila hali yote ya maisha wanaipata positive na negative. Manake kila kitu wanakipokea kwa njia iliyo positive na njia iliyo negative. Njaa wanakuwa nayo, wakitaka kushiba wanatafuna hayo majani yote kama mbuzi na kondoo na swala, anayekula majani yale ila ashibe. Hapo hawana msaada wowote. Bahati mbaya zaidi, simu zao zimezima chaja, hawawezi kupiga tena simu popote, na hata network manake hamna. Walichokitegemea sana, walitegemea vitu viwili: labda RDF itakuja ipigane vita ikamate tena Kaziba, manake wapate ramforo nyingine, watu upigane tena vita wakamate Kaziba ili waungane na wenzao. Hilo linaonekana kuwa ngumu. Plani ya pili ambayo wangeweza kusaidiwa hapo, labda ije ndege helikopta ideme hapo juu iwazowe waende. Lakini sasa frequency ambazo wazawaza wameziweka maeneo ya Kaziba na vijiji vingine vinavyozunguka Kaziba, hizo plani zao zinaonekana kufeli kama hazita faulu. Sasa taarifa tulizozipata, chakula hapo hamna tena, maji shida, wazalendo hawajafika hapo walipo bado. Hapo ndo wanajadiliana tunatembeaje. Manake ukizumu hiyo picha hata kwa mbali, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ukizumu hata hii picha kwa mbali kama ambavyo ninakuzumia, utaona hizi kofia ndizo kofia ambazo wanazozivaa RDF, ndo hizi hizi ambazo kofia zao. Manake hapo wako hapo wamechoka, hawajui waende kushoto, hawajui waende kulia, mambo yamekuwa siyo mambo. Tuwaombee wenzetu askari hawa, tuwaombee wenzetu askari hawa, ili kwamba basi Mungu afanye neema yoyote kwao, litakalotokea litokee kwao, angalau wapate uokozi hapo, waje kuokolewa ili waende kuendeleza maisha huko atakakoenda na familia zinawasubiri na watoto. Tuwaombee sana, tuwaweke mikononi mwa Mungu ili waweze kuokoka hapo walipo. Sasa wamesha kufa kama watano hivi kwa njaa, kwa taarifa tulizonazo watano wameisha kufa kwa njaa tayari hapo, lakini pia hawana tumaini ya chakula chochote. Ila wakati tunajaribu kutafuta wazalendo kuwauliza, mzee wa habari mbichi, sasa pale wenzenu hamna taarifa kama wako eneo lile? Kuna mzalendo mmoja, sitaweka jina lake wala sitasema anaitwa nani, wakajibu kwamba wao hawana haja ya kwenda kuwashambulia pale, hawana haja ya kwenda kuwasumbua pale, kwa sababu waende kuwasumbua pale, waende kupigana nao pale ni sawasawa na kutokwenda pale. Kwa hiyo hawana pa kwenda. Kama watakuwa tu na busara, bora tu waende na wenyewe waweke mikono juu kwa wazalendo. Sasa hiyo ndiyo shida ambayo inawapata ndugu zetu hapo mahala walipo. Tuwaombee sana watu wa Mungu, tuwaombee sana askari hawa, ili Mungu awaokoe eneo hilo. Mungu afanye muujiza kwao. Kama ni helikopta hije iwachukue, kama ni kujisalimisha basi wajisalimishe mapema ili waokoe nafsi zao na mioyo yao. Hiyo ni taarifa ambayo tuko nayo. Lakini tukitoka hapo Kaziba, ngoja nikupe kitu cha hapa Nyangezi. Umezipokea na kuzisikiliza habari nyingi za Nyangezi, lakini au kusikia hii inayokuambia mzee wa habari mbichi, mzee wa kufukunyua. Kumbuka kujiabone s'il vous plaît, kumbuka kujiabone s'il vous plaît.
Nyangezi wazalendo walifanya kazi ambayo ni kazi ya kiutumishi, walitumika kazi inayofaa katika masuala ya vita. Baada ya mashambulizi ya pale Nyangezi na wazalendo kuripoti kuikamata Nyangezi vilivyo, sasa hawakuishia tu kukamata Nyangezi. Walivyokamata Nyangezi, walikamata pia Mumosho. Na taarifa ambazo tumezipata sisi leo, wazalendo hawapigani vita kwa spidi ya kwamba wampelekeshe adui kama vile ambavyo adui alivyokuwa amepanga spidi ya kutoka Bukavu kufika Uvira. Wao wanapigana kwa system wanayojua, sijui nitaielezaje. Hivi ninavyoongea na wewe, baada ya adui kupigwa Nyangezi, baada ya adui kupigwa Mumosho, sasa leo tarehe ngapi? Leo tarehe 18 vita vimepiganwa sasa pale Nyantende. Naposema Nyantende nina maana ya groupement de Mumosho, mu groupement Mumosho. Hivyo tuko mu territoire ya wapi? Ya Kabare. Territoire ya Kabare maana yake Kabare kufika Bukavu mjini hapa tena sio mbali hapo. Hapa ni vilomita vichache unafika Bukavu mjini. Ndio ile watu ambao wanasema Bukavu mtafika lini? Wazalendo kama ni Bukavu wamekwisha kufika. Kwa maana maeneo yote ambayo wazalendo wapo. Maeneo yote ambayo M23 ipo pia na wazalendo wapo. Kuna kamtego fulani ambako walijaribu kukafanya wa RDF M23 ndani ya jiji la Bukavu. Baada ya kuona idadi yao ni ndogo, hawawezi kujitanua vizuri ndani ya Bukavu. Kuna mambo mawili walioyafanya. Jambo la kwanza walilolifanya la kwanza, walitoka kwanza wote ndani ya jiji la Bukavu, wakaja kwamba waizunguke Bukavu, waje huku kuzuia wazalendo wasiingie ndani ya Bukavu. Wakajipanga huko, Bukavu ikabaki bure. Lakini baada ya mashambulizi kuanza kufanyika kwenye vijiji vinavyozunguka Bukavu, na wao wa M23 kupigwa huku kuzidiwa nguvu. Sasa kilichobadilika kwao, wanaanza tena kuja kukimbilia sasa tena ndani ya Bukavu Centre. Manake wanatandikwa huku, wataenda wapi? Wanaokimbia wanakuja kukimbilia tena ndani ya Bukavu Centre. Sasa kwa kuona Bukavu imeanza kuwa na askari wengi, raia hivyo hawajui system. Raia wanaanza kueleza watu kwamba watu wanaleta askari wengi ndani ya Bukavu. Hakuna askari yeyote ambaye analetwa ndani ya Bukavu kwa maana ya renfort, kwamba ametoka Goma, ametoka Rwanda. Ni askari ambao walikuwa kwenye vijiji huko, wanapopigwa wanaturekile, wanakuja ndani ya Bukavu Centre. Na hiyo ni dalili na ishara ya kupigwa maji ya bomba yaliyo moto. Unajua ukitaka upige maji ya bomba kwenye irrigateur, subiri yapowe, alafu yasipowe sana kuwa baridi, yabaki vuguvugu. Sasa wazalendo wanawainamisha M23 maji ya bomba ya moto yanayochemka, yani yale wanainamishwa maji ya moto yale yanatoka kuchemka kama chai pupupupu kwenye irrigateur, hayo hayo tiyo ndani. Sasa tiyo ya moto, maji ya moto, tena irrigateur kule kwenyewe mbele wameweka kachuma, sio ka plastiki, kachuma kameshachemka tena moto, ndo wanairige wenzao. Manake wazalendo, nisiongee sana, ndo hivi hali ya Bukavu. Hakuna ramforo yoyote inayokuja ndani ya Bukavu. Ni swala tu la mabaki yale masalio, wakipigwa huko yanakimbilia mjini, ndio askari unaowaona ndani ya Bukavu. Na hii ndicho kinachosemekana kwamba kama wazalendo wataingia ndani ya Bukavu, inabidi labda watumie tekniko ya kisomi sana, kwa maana ya kwamba M23 wameshapanga kama watashindwa Bukavu, bora wafanye uhalifu, ili kwamba kama watakufa nife na watatu, nife na wanne. Lakini hata wao wenyewe na nafsi zao na tekniki yao ya ufundi imesha conclude kwamba hawana ubavu wa kuzuia wazalendo, kwa maana walijaribu kuzuia wazalendo. Hivi vyote Nyangezi kukamatwa, Nyangezi imekamatwa, wamesogea, sio Nyangezi tena, Mumosho, kijiji wamesogea. Haikuwa kwenye plani hiyo ya M23. M23 itaki iweke jiwe mwamba, hakuna mzalendo wa kusogea, lakini asukumu, ila wanaanza kurudi nyuma, kurudi taratibu taratibu. Kwa hiyo hivyo vita vimekaa hivyo, na hali ndivyo ilivyo sasa hivi. Hali ni ngumu tena ni mbaya kwa M23. Lakini sasa nikipata nafasi siku ya kesho nitakuja kuongea jambo la maana sana. Ila kabla sija kuongea hili jambo la maana siku ya kesho, nieleze moja la msingi sana katika mbichi ya leo. Wazalendo, wazawaza, wale wale, idadi yao imekuwa kubwa sasa. Idadi ya wazalendo imekuwa kubwa sasa. Na moja kati ya mafanikio makubwa ambayo ninamsifia mzee Amuri William Yakutumba na wasifia akina Makanaki, akina Maeshe, na wasifia wote wale wanani majemedari wote na mashujaa wote, ninachowasifia sana huu mpango mkakati waliochukua wa kupiga oni, kupiga sone, mpango mzuri sana. Na ndicho kitu ambacho nilikuwa nakisema. Kama unaendesha gari na sone imeharibika, utagonga hata barabara yenyewe. Wakati barabara igongwi, wewe utaigonga barabara kwa sababu hauna sone, hauna brake. Sasa wamenunua sone. Sone ni nini walionunua? Ni ile kuona huyu ni msaliti, tumpigie sone atupishe munjia. Militairement parlant, ni moja kati ya critère ya réussite ya guerre, kupiga sone pa pa, tupishe tupite, pa pa, tupishe tupite. Sasa wameshanunua sone, na mtu wa kwanza ambaye aliinaugure sone ya wazalendo Chirimwami akapigiwa sone pa tupishe. Mmemsikia generale, sitamtaja jina, amepigiwa sone pa tupishe. Hiyo ni tekniki ya vita, lazima muwe na soneri. Pigia mtu sone atoke munjia mwende. Na hii haiko tu kwa wa militaire, hata kwa population, hata kwa askari wenzenu, il faut muwe mnapiga sone. Hata kwa politicien, il faut muwe mnapiga sone. Unaona yuko munjia, maana yake ni mtu yuko njiani, maana yake ndo atazuia safari isiende haraka kuliko usimamishe gari halafu ajue umesimamisha gari kwa ajili yake. Mpigie sone asuke pap atoke munjia. Mpigie sone pap tok munjia. Hata kama ni grand politicien awe député, mpigie sone atoke munjia, ndo utakwenda sawa. Sasa hii hali ya kwanza kuwachukua batretre hii kuwatosha munjia, batretre kuwatosha munjia. Huyu general ametolewa munjia hapo Nyangezi. Sawa, toweni na ba grand politicien batoe munjia, bapigie sone, bapigie sone pam pam. Niombe watu wawili wanipigie kwanza sone hapo, hata pam pam. Sijui kama hii lugha ba intelligent ndo bataelewa. Nikisema mtu apigiwe sone, benye balipataka madiplome d'etat hata na kuanza na ma 65 kuendelea ndo bataelewa, na bale benye balizaliwa na sagesse. Kupiga sone. Mtu mmoja niwekee kwanza hapo kwenye comment. Ninaposema watu wanapigiwa sone, unaelewa ninasema nini? Pap, toka munjia. Pap, toka munjia. Msisubiri mtu awacheleweshe. Mwalimu Nyerere aliyeomba uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema hivi, asiyeondoka asikucheleweshe. Mtu asiyeondoka asikucheleweshe. Unapopanga safari yako wewe kwenda, ndio akasema nitakusindikiza. Usichelewe gari kwa sababu ya mtu anayekusindikiza, muache, nenda nenda. Sasa mimi sisemi muwaache. Hii hata kibibilia hipo.
Kuna wakati ambapo Mungu alituma wana wa Israeli kwenda vitani, akawaambia muue wote, msishike hata mateka, muue kila mtakachokiona mbele yenu mkiue. Mungu akaruhusu hivi. Sasa mimi sisemi mkiue chochote kilicho mbele yenu, ninasema mupige sone mnayemuona kwamba amekaa njiani. Po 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 po, pisha njia tupite. Maana yake ni traitre huyo, mpigie sone pap atoke munjia. Sio mweke pembeni, ukimweka pembeni tena baadaye atakuja. Yes, watu wamenielewa. Yaani wapigiwe sone, watretre wote wapigiwe sone, na wale wengine hawatakuja kukaa tena barabarani, watakimbia hiyo barabara, watakimbia, watakuja kwenye masuala ya vita, watakimbia na politiki. Po po po, toka munjia. Po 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 po, toka munjia. Yes. Sasa unasikia Kinshasa batretre wenyewe, bakaaji ba mubarabara wenyewe, bakaaji ba mureli mubarabara ya treni, Bakaaji ba mubarabara ya treni hata Kinshasa kule banaanza kufichama, hata bapolitisie banaanza kufichama. Nimepigiwa simu na politicien mmoja wa teritwari ya Fizi, ananiuliza sasa ninyi Ambaletu TV, manake habari yenu inakuwa ya kuchochea watu baba na uwana. Hii sasa tulisema ni siku gani watu wa uwana? Tunasema ni sone, batu wapigiwe sone batoki munjia. Lazima mzee Amuri William Yakutumba, akina mzee Maeshe, Foka Maiki, ministre baba Foka Maiki. Huwezi kupigana vita, vita ni mwendo, ni safari, lazima kuavanse, piga tusogee, piga tusogee. Utasogeaje na munjia muko koro étranger? Munjia muko koro étranger, il faut pige sone koro étranger toke munjia papa Foka Maiki. Pa! Yes. Ndo vita tuna, utaendaje na munjia muko koro étranger? Ukigonga utaletewa maneno, mpigie sone anani kae pembe. Wow. Thank you very much my dear brothers and sisters. Ya, ninashukuru sana ndugu zanguni. Baada ya dakika 10 usiende mbali, nikupe kitu ambacho kiko hapa. Hichi sio cha kesho. Sasa hivi baada ya dakika 10 napanda hewani. Fatshi Beto sasa analindwa na wazalendo waza waza. Ulikuwa unalijua hili? Ulikuwa unajua kama ba garde corps ba Fatshi Beto ni wazalendo? Ulikuwa unajua? Ona kitu hicho. Après 10 minutes usiende mbali, manake ubaki live na kata hii na bandika. Hii ndio tunaita kwa Kiswahili bandika bandua. Bandika bandua. Unawajua hao waza waza wale wale. Mzalendo akivalishwa tenue presidentielle unaweza ukafikiri ni hatari. Tukutane live inayofuata. Hii ni hapa hapa, sio ya kesho. Kwa hiyo nakata hii na bandika nyingine. Ulikuwa nami mzee wa habari mbichi na kuletea za moto sana za leo, za moto sana. Piga sone pam, toka njiani hapa hapa après 10 minutes.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.